Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna liqatli al-Husayn hararatan fi qulubi al-mu'minin la tabrudu abadan. Katika haraka ya aina yoyote ile, iwe ni haraka ya kidunia, iwe ni haraka ya kiakhira, kwa maana maslahi ya ile haraka yawe ni maslahi ya kidunia au maslahi ya ile haraka yawe ni maslahi ya kiakhira, kuna mambo muhimu matano ambayo ni lazima haraka ile iyazingatie. Taban, kama mada yetu ilivyoarifishwa, inaenda kwa unwani au anwani inayosema njiani kuelekea Karbala. Haya mambo matano lau kama yatatimia na yakapewa kipaumbele, haraka yoyote ni lazima itafaulu. Haraka yoyote ni lazima itaweza kusonga mbele. Lakini mambo haya matano endapo yatapuuziwa, yasipewe kipaumbele, yasitangulizwe katika haraka yoyote, basi ufaulu wa haraka ile upo mashakani, bali lazima itatetereka. Na si haraka tu, bali hata itikadi ambayo wewe unaiamini. Wewe kama Muislamu, itikadi ambayo unaiamini katika Uislamu ili iwe thabiti, ni lazima haya mambo yatimie. Jambo la kwanza ni maarifa. Maarifa, kuwa na ujuzi wa lile jambo. Hii nukta sitoizungumza sana kwa sababu jana Maulana katika hotuba yake alielezea kwa undani. Jambo lolote lile unalotaka kulifanya, unalotaka kuliendea, ni lazima uwe na nalo. Mtu yoyote unayetaka kufuata haraka yake, cha kwanza ni lazima uwe na maarifa na yule mtu, na uwe na maarifa na ile haraka anayoiamini yule mtu. Ni misingi gani ile haraka imeibeba, ili huko unakoelekea usije ukatatizika, usije ukaenda kombo ukaishia njiani. Almaarifa. Kitu cha pili baada ya maarifa ni at-tasdiq, kuwa na imani na lile jambo ambalo wewe unataka uliendee.
Na ile haraka ambayo unataka uiendee, uikubali, uisadikishe. Baada ya kupata maarifa, ni lazima ile haraka uweze kuwa na tasdiki nayo. Hizi nguzo tano tabaan zote zipo katika hutuba ya Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin yeye anaeleza kwa sura pana zaidi, lakini hutuba yake imebeba harakati zote ambazo sisi tunaziendea. Bila ya kupatikana hivi vitu vitano huwezi ukafaulu katika ile haraka. Na tutakuja tutaangalia katika msafara mzima wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni wakina nani waliofaulu na ni wakina nani waliofeli. Kwa hiyo unapokuwa na tasdiq, unapoisadikisha ile haraka uliyokuwa nayo, lile jambo unalotaka kuliendea, kinachofuata ni kulipwekesha lile jambo. Usije ukalichanganya lile jambo na mambo mengine, usije ukalishabihisha lile jambo katika utendaji na mambo mengine. Wewe leo upo kwenye jambo hili, kesho upo kwenye hili, kesho kutwa upo kwenye hili, kesho kutwa upo kwenye hili, haujulikani ni wapi ulipokamatia. Ni lazima unyooke katika njia moja. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni nguzo ya tatu ambayo ni tauhid. Nguzo ya nne ni al-ikhlas. Baada ya kuwa umeshatimiza hizi nguzo tatu, sasa kinachotakikana ni kuhakikisha unakuwa na ikhlasi katika lile jambo unaloliendea. Ikhlasi ndiyo itakayokubeba, ndiyo itakayokuondoa au itakayokuthibitisha wewe katika misukosuko ya aina yoyote. Kama hauna ikhlasi, ni lazima njiani utashuka, utaachia msafara uendelee. Baada ya kupata ikhlas, nukta ya tano ni athabat, uwe na uthibiti katika lile jambo. Taban, hizi nguzo tunazizungumzia katika mustawa wa haraka, lakini hivi vitu hata katika mustawa wa familia. Leo hii unapotaka kuoa au mwanamke anapotaka kuolewa, hivi vitu vitano ni lazima mtu vifahamu. Yule mume anayetaka kukuoa au yule mke unayetaka kumuoa, una maarifa naye, unamfahamu, unamfahamu vipi? Na je, una uhakika kwamba yule mume ukikubali akuoe utabakia naye yeye tu? Unaingia kwenye ndoa, upo na mume wako, lakini pembeni huku kuna watu wengine wanakutatiza. Kwa hiyo hizi ni nukta muhimu sana ambazo sisi inatakikana tuwe nazo, tuzishike katika haraka ya aina yoyote ile, na zote zinapatikana katika hutuba ya Amiri al-Mu'minin anapokuja kutuelezea kwamba mwanzo wa dini ni kuifahamu, kuijua dini. Wa kamalu maarifatihi at-tasdiqu bihi, ukamilifu wa kuifahamu hiyo dini ni kuisadikisha. Wa kamalu tasdiqi bihi tauhiduhu, ukamilifu wa kuisadikisha hiyo dini ni kuipwekesha. Usishikamane na dini nyingine, kamatana na dini moja. Wa kamalu tauhidihi al-ikhlasu lahu, wa kamalu al-ikhlasi lahu nafyu sifati anhu. Katika haraka ya al-Imamu al-Hussein, tukio linaanzia tarehe 15 mwezi wa Rajab mwaka wa 60 baada ya Muawiya kufariki.
Muawiya anafariki. Taban, baadhi ya muarikhin wao wanasema kwamba Yazid hakuwepo, alikuja baada ya siku 10. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye anarithishwa leo, huu khalifa, hata wakati baba yake anafariki hakuwepo. Yazidi anafika, anapewa habari kwamba baba yako amefariki. Jambo la kwanza ambalo Yazid analifanya, anachukua karatasi, anaandika barua kumpelekea muwakilishi aliyewekwa na baba yake katika ardhi ya Madina, ambaye alikuwa anajulikanwa kwa jina la Walid ibn Utba. Anampelekea barua ile. Cha kwanza katika barua ile anafahamishwa kwamba Muawiya ameshafariki. Cha pili, baada ya kufahamishwa, ana ujumbe mzito ambao anakabidhiwa Walid kuwaelekea watu wa Madina. Kipindi Walid yuko Madina, katika mji wa Kufa alikuwepo Nu'man ibn Bashir. Amru ibn al-Asi alikuwa katika mji wa Makka, na katika mji wa Basra alikuwepo shaitani mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Ubaidullah ibn Ziyad. Hichi ni kikosi cha maibilisi watupu hawa. Walid anapelekewa barua. Katika ile barua, hapa ndipo tutakaporudi sasa katika lile lengo letu, kwa sababu thaura ya al-Imamu al-Hussein haikumlenga Imamu Hussein peke yake. Lakini ni kwa nini aliyekuwa amethibiti mpaka mwisho na leo hii tunafanya hizi majalis kwa ajili yake ni al-Imamu al-Hussein peke yake? Ni kwa nini? Tunarejea katika mukaddima wetu, nukta tano muhimu sana katika kila jambo. Barua ile baada ya kupelekewa Walid, katika vitu ambavyo vilikuwa vimeandikwa katika ile barua, kwa mujibu wa At-Tabaqatul Kubra ya Ibn Saad, anasema kwamba vitu, ujumbe ambao alipewa Walid kutoka kwa Yazid, anaambiwa anidu nnasa fabayi'uhum wabdaa biwujuhi Quraish walyakun awwala man tabda'u bihi Al-Husayn ibn Ali alayhi salam. Anawaambia kwamba waite watu wote, ukishawakusanya wale watu, chukua kiaga kwa wao kwamba mimi ni khalifa baada ya Muawiya. Lakini si watu wote tu, bali alimuambia katika watu ambao uanze nao, hakikisha unaanza na Makuraishi. Angalia kuyudi hizi ambazo zinakuja katika huu ujumbe. Anasema kwamba hakikisha katika kuchukua hii bai'a unaanza na Makuraishi, wabda biwujuhi Quraish.
Anza na nyuso za Makuraishi, na si Makuraishi wote, bali katika hao Makuraishi mtu wa kwanza ambaye uanze naye ni nani? Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo tunaona malengo ya Yazid ni yapi moja kwa moja katika barua yake ya kwanza tu aliyoiandika. Al-Yaqubi katika tarikhi yake ana maneno ambayo ameongezea, anasema kwamba idha ataka kitabi hadha fahdhuri al-Husayn Ali ibn Ali, ujumbe wangu huu utakapokufikia muite Hussein. Ukishamuita Hussein, mwingine ni nani? Wa Abdullahi ibn Zubair. Tulisema kwamba waliolengwa katika thaura hii ilitakikana iwe na watu wengi. Kulikuwa kuna kundi la watu wanne ambao walihusishwa na barua iliyokwenda kwa Walid, lakini baadaye alibakia mtu mmoja tu. Anamwambia kwamba muite Husaini, muite na Abdullah ibn Zubair, fakhudhuma bilbai'ati li, na hao wawili waambie wachukue kiaga kwangu mimi. Hii ni amri kutoka kwa Yazid. Alafu anasema fa inimtanaa, kama watajizuia, watakataa, hawa watu wawili wakikataa kuchukua kiaga kwangu mimi, fadrib a'naqahuma, wakate shingo. Yani wala usicheleweshe, usiangalie huyu ni nani, wala usiangalie huyu ni nani. Wendapo tu watakataa kuchukua kiaga kwangu mimi, wachinje pale pale. Alafu ukimaliza sasa ndio uende kwa watu wengine nao ukachukue bai'a. Na hao watu wengine pia wakikataa, pitisha hukumu kama uliopitisha kwa nani? Kwa Husaini na Abdullah ibn Zubair. Maneno haya anayatoa mtu ambaye anatarajiwa kuwa ndiyo kiongozi, ambaye anachukua uongozi kutoka kwa baba yake kuwaongoza Waislamu wote. Barua yake ya kwanza inatoa meseji ya namna hii. Umma wa Kiislamu unawekwa katika sahani ya namna hii, sahani iliyojaa damu, kwamba huyu ndiyo kiongozi ambaye leo hii dini ya Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, linta lahum, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, anamwambia kwamba ulikuwa ni mlaini kwa wao. Sifa hiyo anapewa Mtume, wala si Imamu Ali wala si sahaba yoyote. Mtume ambaye alikuwa ana haki ya kufanya jambo lolote, lakini alikuwa ni mlaini kwa watu. Tena Mwenyezi Mungu anamwambia walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Sasa huyu meseji ya kwanza anayoitoa anamwambia kuna hawa watu wawili, Husaini na Abdullah ibn Zubair, waambie wanipe kiaga, wakikataa fyeka shingo zao. Nenda kwa watu mmoja baada ya mwingine, waite nao wanipe kiaga, wakikataa wachinje. Hakuna huruma. Leo hii atakuja mtu atauliza ni kwa nini Husaini kama wenyewe wanavyomuita alitoka kuenda Karbala, ametoka katika taa ya nani? Ya kiongozi. Kwa hiyo Husaini alijitahidi akakosea. Haya maneno haya hawayazungumzi, bali unapomrejea Ibn Jarir At-Tabari Katika tarikhi yake maneno anayoyaongeza anasema, thumma kataba ila sahifatin saghiratin kaannaha udhunu faara. Aliandika katika kasahifa kadogo, katika karatasi kadogo. Baada ya ule ujumbe kuna message maalumu ambayo aliiweka katika karatasi ndogo. Message hiyo ilikuwa inasemaje? Amma ba'd fakhudhi al-Husayn ibn Ali wa Abdullah ibn Az-Zubair wa Abdurrahman ibn Abi Bakr wa Abdullah ibn Umar. Watu wanne hao. Hawa watu wanne, nenda kwa mmoja baada ya mwingine ukachukue kiaga. Sura ya kuchukua kiaga hichi iko vipi? Ya kuchukua hii bai'a iko vipi? Anasema akhdhan anifa, hakuna huruma hapo na wala hakuna kubembeleza. Akhdhan anifa, kachukua kiaga kwa nguvu, kwa njia yoyote ile unaielewa wewe, nenda hakikisha hawa watu wanakupa kiaga. Laisat fihi rukhsa, usitoe rukhsa kwa mtu yoyote, nenda moja kwa moja kachukue kiaga. Faman aba alaika minhum, yule ambaye atakataa katika hao, fadrib unuqahu, kate shingo. Na usitosheke tu kumkata shingo, bal wab'ath ilayya birasihi, chukua kichwa chake uniletee. Haya maneno yanatoka kwa Yazid, ambaye mtu huyu watu wanasema alikuwa anastahiki kuwa ni kiongozi. Maneno yake katika barua ya kwanza tumeona hapa vitabu tofauti tofauti, kila mmoja, lakini wote wanatafikiana katika jambo kwamba nenda kachukue kiaga kwa hawa watu wanne na usiwape nafasi yani hata ya kutoka. Hakikisha unawabana kisawasawa, unachukua kiaga kwao wao, na yule ambaye atakataa mchinje, chukua upanga umpige na upanga, umalizane naye pale pale. Sasa huyu ni Yazid ambaye leo hii anachukua uongozi baada ya kufariki baba yake, na anamtaka al-Imamu al-Hussein, mjukuu na mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afanyaje? Allahumma salli ala Muhammad, ampe kiaga mtu kama huyu. Sasa ndipo tunaporejea katika mwanzo wa hotuba yetu. Hizi nguzo nne katika hawa watu wanne, ni nani ambaye aliweza kuzisimamia? Kila mmoja alikuwa na lengo lake taban. Ndio maana unaona kwamba Abdullah bin Zubair walifanya thaura, lakini thaura yao leo hii inatajwa? Haitajwi. Thaura iliyobakia ni thaura ya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni thaura iliyokuwa imeshikilia misingi sahihi. Kharajtu li talabi al-islah, msingi sahihi aliyokuwa nao kwamba mimi ninatoka kwa ajili ya kutaka islah. Mmoja katika hawa ni nafikiri itakuwa ni Abdullah ibn Umar. Yeye baadaye anakwenda anatoa kiaga. Alikataa kutoa bai'a kwa al-Imam Ali, lakini udhalili aliokuja kukutana nao, anakuja kutoa bai'a kwa nani? Kwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Eti ndio anakumbuka kwamba mtu atakayekufa pasi na kumfahamu imamu wa zama zake Amekufa kifo cha kijahi, anaenda usiku, anatoa bai'a, anamfuata Hajjaj, anamwambia nimekuja kuchukua bai'a kwako. Hajjaji alikuwa amelala, akatoa mguu wake katika shuka, akamwambia eka mkono wako kwenye mguu hapo. Angalia udhalili waliokutana nao. Huu ndio udhalili usipolifahamu jambo unalolifanya, usipokuwa na tauhid katika jambo unalolifanya, usipokuwa na ikhlasi katika jambo unalolifanya, usipokuwa na thabati katika jambo unalolifanya, ni lazima utatatizika, ni lazima utakengeuka njiani, ni lazima utaachana na ile njia uliyokuwa umefanyaje, uliyokuwa umeikusudia. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Hussein leo hii anaambiwa ampe bai'a mtu huyu Walid ibn Utba. Baada ya kuwa ujumbe umemfikia, analiangalia hili jambo kwamba mtu ambaye anatakikanwa amuite yupo Huseini mule ndani. Anamuita Marwan ibn al-Hakam. Alivyomuita Marwan, anamsomea ule ujumbe kwamba hapa pamekuja barua inaeleza 1, 2, 3, 4, 5. Sasa tufanyaje? Marwan anamwangalia Walid, anamuona Walid akiwa katika nyuso ya hofu, anaogopa. Akamwambia, tekeleza hili jambo uliloambiwa. Tena katika ujumbe wake Marwan anamuambia haswa kwa huyu Huseini, usimwachie nafasi hata kidogo. Hawa wengine hawa kama Abdullah ibn Umar, huyu hana tatizo, huyu anahadalika, lakini Huseini usimpe nafasi. Hussein anajiliwa na ujumbe kutoka kwa nani? Kutoka kwa Walid. Ule ujumbe unafika kwake kwamba anatakiwa aende katika nyumba ya Walid ibn Utba. Al-Imam al-Husaini moja kwa moja anafahamu ni jambo gani ambalo anaitiwa kule, ni jambo gani ambalo wanahitaji kumwambia. Anachukua baadhi ya wafuasi wake, anawaambia kaeni nje, mkisikia nimetoa kelele yoyote, nimetoa sauti yoyote, vamieni. Lengo la Marwan katika moja ya mbinu ambazo alikuwa amezipanga ni kuhakikisha usiku ule ule anamuua al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo katika ule ujumbe ambao al-Imamu al-Hussein, tabaan kilikuwa ni kikao kizito na ujumbe wenye vitisho vizito vilivyokuwa vikimuelekea al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo salam, inshallah leo hii ikiwa ni kama mwanzo wa bahthi zetu hizi na mada yetu hii ikiwa imechukua anwani inayosema njiani kuelekea katika ardhi ya Karbala, tutabainisha vitu mbalimbali Ambavyo vilimfanya al-Imamu al-Hussein aweze kutoka na kuelekea katika ardhi ya Karbala na kuto kumpa bai'a Yazid ibn Muawiya alayhi alhawiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.
نبينا.